Mtazamaji, serikali inasema mbolea ghushi haikuwa sehemu ya mpango wa ruzuku ya mbolea bali ni bidhaa ya kuboresha udongo ambayo ilikuwa ikisambazwa kupitia Bodi ya Taifa na Nafaka na Mazao NCPB na kampuni ya 51 Capital Limited. Kulingana na msemaji wa serikali Isaac Mwaura, bodi hiyo iliingia katika makubaliano na kampuni hiyo mwezi wa Aprili mwaka 2022 kusambaza bidhaa hiyo kwa jina GPC ili kuongeza mapato yake. Mwaura hata hivyo anasema kuwa DCI imeanza uchunguzi kuhusu swala hilo na wale watakaopatikana na hatia ya kusambaza mbolea hiyo na bidhaa zozote duni za kilimo watachukuliwa hatua kali za kisheria.
GPC is a soil conditioner. It's not a fertilizer. And it is a NCPB being contracted to do that on behalf of 51 Capital Kenya Limited. So please, it's not really a government subsidy program. GPC is not our product. It's only that NCPB has a mandate to raise its own appropriation in aid. We call that in government. That is its own revenue. And it's not just GPC. There are many other products for different companies because of their reach across the country. So that is where the challenge is. And again, it's not a fertilizer.